Na hawa ndio miongoni mwa watu 10 maarufu duniani waliouawa kwa kupigwa risasi. John F. Kennedy JFK. Huyu alikuwa rais wa 35 Marekani aliyeuawa Novemba 22 ya mwaka 1963, akiwa rais wa nne kuuawa kwa kupigwa risasi katika historia ya Marekani. Akiwa na mkewe kwenye gari la wazi akitoka kwenye hotuba alipigwa risasi 3. Mpaka leo hakuna jibu la moja kwa moja juu ya nani aliyehusika kumuua JFK. Japokuwa Lee Harvey Oswald ndiye aliyehusishwa na mauaji hayo. Lee Harvey Oswald naye aliuawa na raia mmoja ambaye pia alijulikana kwa jina la Jack Ruby, siku mbili tu baadaye alipokuwa akipelekwa rumande. Cha ajabu ni kwamba John Kennedy, Lee Harvey Oswald na raia aliyemuua Oswald wote walifia katika hospitali ya Parkland Memorial Hospital kwa nyakati tofauti. Mdogo wa JFK aliyeitwa Robert F. Kennedy naye aliuawa mwaka 1968. Martin Luther King Jr. anafahamika kwa harakati zake za kutetea usawa miongoni mwa Waamerika weusi, lakini pia Martin Luther King ambaye alitumia dini yake ya Kikristo kukemea ukandamizwaji wa watu weusi. Aliuawa miaka mitatu baada ya mwanaharakati mwingine Malcolm X ambaye pia yeye alitumia dini yake ya Kiislamu kuuawa mwaka 1965. Wote wawili waliuawa wakiwa na miaka 39 tu. Robert F. Kennedy aliyekuwa mdogo wa rais wa Marekani John Kennedy na mgombea wa urais alitoa hotuba ya kukemea vikali mauaji ya Martin Luther King Jr. Cha kushangaza zaidi, naye aliuawa miezi kadhaa baadaye. Abraham Lincoln alikuwa rais wa 16 wa Marekani na ndiye rais wa kwanza wa Marekani kuuawa akiwa madarakani. Aliuawa mwaka 1865 na John Wilkes Booth aliyeudhiwa na maamuzi ya Lincoln ya kutambua haki za watu weusi. Alimuua Lincoln kwenye maonyesho ya muziki. Booth naye aliuawa siku mbili baadaye baada ya jaribio la kutoroka kushindikana. Benazir Bhutto alikuwa waziri mkuu wa 11 wa Pakistan na kiongozi wa chama chenye ushawishi mkubwa wa PPP. Alikuwa mwanamke wa kwanza kuongoza taifa la Kiarabu, akichangizwa na siasa zake safi na kidemokrasia. Aliuawa Disemba 27 ya mwaka 2007 akiwa kwenye gari yake ya Land Cruiser akitoka kwenye mkutano wa kampeni. Gari hilo lilikuwa wazi juu, lilikuwa na uwezo wa kuzuia risasi, lakini Bi Bhutto alisimama ili kuwapungia mkono wafuasi wake, ndipo alipopigwa risasi na baadaye mlipuko kutokea na kuua watu wengine zaidi ya 20 katika eneo la tukio. Mahatma Gandhi pia anafahamika kwa jina la Mohandas Karamchand Gandhi. Ni maarufu kwa hotuba na kauli zake zinazotumiwa mpaka leo. Huyu ni kiongozi maarufu zaidi wa India aliyokuwa akitawala India, lakini pia India tunafahamu ilikuwa ikitawaliwa na Waingereza. Mahatma Gandhi alikuwa kiongozi wa kiroho na kisiasa. Aliuawa tarehe 30 Januari ya mwaka 1948 na aliuawa na mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu aliyojulikana kwa jina la Nathuram Godse alipokuwa akielekea kufanya ibada zake. John Lennon. Nani halijui kundi la vijana watanashati la The Beatles ambao kibongobongo tunaita Beatles, lililotamba miaka ya 70 na miaka ya 80. Hapa naongea na wahenga, watoto 2000 utupishe kidogo. Utani. John Lennon alikuwa mmoja wa waanzilishi wa kikundi au wa kundi hilo lililotamba sana na alifariki tarehe 8 ya Disemba ya mwaka 1980 akiwa anaingia hotelini. Lennon alisikia sauti ikimuita na alipogeuka alipigwa risasi 4 na kupoteza maisha. Baada ya mauaji hayo, muuaji Mark David Chapman aliachia silaha na kukaa barabarani akisubiri akamatwe, na huyo jamaa Mark David Chapman alihukumiwa kifungo cha maisha na yuko jela mpaka sasa. Malcolm X. Kama ilivyo kwa Luther King Jr., Malcolm X naye alikuwa mwanaharakati aliyepigania haki za watu weusi na alikuwa waziri wa wakati huo, na aliuawa mwaka 1965 baada ya kuamua kuwa Muislamu wa Kisuni na kuondoa wanachama wake katika chama cha National Islam. Wauaji wote watatu walikuwa wanachama wa chama cha National Islam. Robert F. Kennedy.
Mdogo wa rais aliyeuawa wa Marekani John Kennedy aliuawa mwaka 1968, miaka 5 tu baada ya kaka yake kuuliwa. Ilikuwa pia ni miaka 3 toka kuuliwa kwa mwanaharakati Malcolm X na miezi kadhaa baada ya kuuliwa kwa mwanaharakati mwingine Martin Luther King Jr. Ulikuwa ni mfululizo wa mauaji. Ikumbukwe kuwa hata Patrice Lumumba wa DRC naye aliuawa mwaka 1961, miaka 7 kabla. Tupac Omar Shakur. Hili si jina geni kwa mtu yoyote, lakini pia mpenzi wa muziki hasa miondoko ya hip hop. Aliyepigwa risasi Septemba 7 ya mwaka 1966 akitoka Las Vegas, Nevada, alikokwenda kuhudhuria pambano la Mike Tyson akiwa na meneja wake Suge Knight, ambapo pia anahusishwa na kifo hicho. Tupac aliuawa kupigwa risasi kadhaa kifuani zilizotoka kwenye gari moja nyeupe iliyowazuia kwa pembeni. Tupac alifariki siku chache baadaye katika hospitali ya University Medical Center of Southern Nevada. Wengi walihusishwa na kifo chake, huku idadi kubwa ikimwelekea Christopher Wallace, yani B.I.G, kuwa ndiye aliyehusika moja kwa moja na kifo cha Tupac. B.I.G aliuawa miezi 6 baadaye na watu waliodaiwa kuwa ni mashabiki wa Tupac kwa lengo la kulipa kisasi. Juvenali Habyarimana aliuawa baada ya ndege yake kushambuliwa na kuua watu wote waliokuwemo kwenye ndege hiyo, akiwemo rais wa wakati huo wa Burundi. Mauaji hayo ndiyo yaliyoamsha hasira za Wanyarwanda hasa Wahutu na kuanzisha vita dhidi ya Watusi na baadaye mauaji ya kimbari. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Ufaransa, mauaji hayo yamefanywa na chama cha Rwandan Patriotic Front, yani RPC, na kumuhusisha rais wa sasa wa Rwanda Paul Kagame, ingawa Kagame mwenyewe amekuwa akikemea vikali na kusema Wafaransa wanajaribu tu kuficha uovu wao. Mbali na hao waliotajwa hapo juu, lakini pia mbali na hao ambao pia umewatazama hapo juu, wapo wengine wengi akiwemo Che Guevara, Ernesto Che Guevara, ambao pia ni viongozi maarufu na waliokuwa na mchango mkubwa mno katika kuikomboa jamii yao na pia ujenzi wa jamii mpya ambao walitaka izingatie haki na usawa. Na hao ni baadhi ya watu 10 maarufu ambao pia waliwahi kuwepo kwenye uso wa hii dunia na waliouawa kwa kupigwa risasi na kikatili vibaya mno. Niliyekuandalia makala hii na niliyekusomea makala hii si mwingine bali mimi Simon, lakini kikubwa zaidi mimi nakusii endelea kusubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo sisi tunazileta hapa kwa siku kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa leo mimi niseme asante, tukutane tena kwenye taarifa zingine na update zingine. Hii ni Kiswahili TV.